Tufahamu tuko wangapi. Kama hujui ama huna idadi kamili ya watu ambao unawahudumia, ni ngumu kuweka mipango yako mbalimbali ya kuwahudumia vizuri, kuweka mipango yako ya kuhakikisha kwamba maendeleo katika eneo husika yanafanyika kulingana na idadi ya watu waliopo. Kwa hiyo zoezi hili lina umuhimu mkubwa kwa kuangazia sana katika eneo hilo. Lakini niseme tu kwamba sisi kama wilaya ya Kigamboni tumekuwa kwenye maandalizi ya kulifanya zoezi hili kuelekea hiyo Agosti 23. Na kwanza hili swala zima la anwani la makazi litaturahisishia sana tunakoelekea, kwa sababu itakuwa tayari kuna sehemu ya kazi ambayo imekwisha fanyika, na tukilifanya vizuri kama ambavyo tunalifanya sasa hivi zoezi la anwani la makazi, ndio itaturahisishia zaidi kwenye sensa ya hali ambayo itakuwa itarahisisha kufanyika kwa urahisi na kwa muda mfupi. Kwa hiyo niwasihi wananchi wajitokeze, tuhesabiwe kama ambavyo kauli mbiu mbalimbali zinasema, tuhesabiwe, tujue tuko wangapi, ili serikali iweze kupanga mipango yake vizuri, ikiwa inafahamu fika kwamba idadi ya watu inayowahudumia ni wangapi, katika wilaya ya Kigamboni kuna watu wangapi. Kwa hivyo itasaidia kuboresha miundombinu, kuongeza huduma nyingine nyingi, na pia kuchochea shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Kwa hiyo niwasihi tu kwamba ni zoezi la kitaifa, ni zoezi lenye tija sana kwa taifa hili, ni zoezi lenye tija kwa wanakigamboni kwa ujumla wake. Kwa hivyo tujitokeze kwa wingi wetu, tutoe ushirikiano. Tutoe ushirikiano. Una swali, una nafasi ya kuuliza, wataalamu wapo, watakuelekeza. Tutumie nafasi hii tuweze kujua idadi yetu, ili tuweze kuipa nafasi serikali iweze kupanga mipango yake vizuri kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wake wa taifa hili la Tanzania.